Hapa katika ukumbi wa Morena Hoteli, Waziri wa Afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameweza kuhitimisha kilele cha siku ya afya ya macho duniani, na amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi amewataka Watanzania kuhakikisha kwamba wafuate ushauri kutoka kwa wataalam wa afya ya macho. Na hayo ndiyo ambayo yamejiri leo kwenye mkutano huu ambao ulikuwa ukiwahusisha wataalamu wa afya ya macho, na kikubwa zaidi katika kuhitimisha siku ya afya ya macho duniani. Hii ni Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Naivua namna hii kuashiria kwamba macho yangu yako vizuri.
Maadhimisho ya siku ya kuona duniani ya mwaka huu yamekuwa tofauti sana kwa sababu ni mwaka mwingine tangu kuisha kwa utekelezaji wa mkakati wa kimataifa wa dira ya mwaka 2020. Kuna watu jicho likiwauma wanaenda duka la pembeni wanaomba dawa ya macho. Bahati mbaya sana na wale wanaouza haya maduka, kwa sababu anakuwa pengine labda anaitaka ile hela, mwingine hata haelewi diagnosis kamili pale ni nini, anachukua dawa iliyosema mgonjwa, anamuuzia, anachukua hela, anakwenda kuliumiza lile jicho. Niwaombe wananchi, habari ya kununua dawa za macho bila kuwa umepata ushauri wa daktari kamili na cheti inaweza ikakuletea matatizo zaidi. Mtakubaliana nami kuwa bado hatuvitumii vituo vyetu vya tiba kwa huduma za macho kama tunavyotakiwa, licha ya kuwepo kwa juhudi za makusudi za serikali za kupambana na ulemavu wa kutokuona unaozuilika kwa nchi yetu. Aidha, duniani kote kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na watu wanaoishi na kisukari wanaoongezeka siku kwa siku. Kisukari kinaweza kuathiri macho, hususan macho yasipofanyiwa uchunguzi wa mapema na kupatiwa matibabu kabla macho hayajapata athari kubwa. Kwa Tanzania tumeweza kuongeza vituo vya uchunguzi na tiba na hivyo kuongeza idadi ya wagonjwa wanaofikiwa na huduma hii kutoka 14,000 mwaka 2019 hadi kufikia 17,000 mwaka 2020. Tujipongeze kidogo. Na hii ni kazi nzuri inayofanywa na nyinyi wadau wote ambao mko hapa nchini leo mmetambulishwa katika kuisaidia serikali kuzifikisha huduma hizi kwa wananchi, lakini pia kuwaelimisha wananchi waweze kuzipokea huduma hizo. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nawapongeza sana wadau wetu wote mlioko hapa, asanteni. Hivyo basi, kwa upande wa wananchi naomba kusisitiza kwamba ni muhimu sana kwa yeyote anayeishi na ugonjwa wa kisukari kuhakikisha anafanyiwa uchunguzi wa macho mapema ili hali ya macho yake ijulikane. Nimeelezwa pia kuwa hafla hii inajumuisha uzinduzi wa mwongozo wa taifa wa kufundishia afya ya msingi ya macho ulioandaliwa kulingana na mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani. Na washukuru wadau waliowezesha uandaaji wa mwongozo huu unaoenda kuwezesha watu wengi kufikiwa na huduma ya utambuzi wa mapema wa matatizo ya macho utakaopelekea kupata matibabu ya mapema.